Wayahudi hawakuita majina kwa bahati mbaya. Na ni waombe Waadventista wenzangu, ishi kulingana na jina lako. Historia inasema kwamba katika mwaka wa 333 aliwahi kuinuka kiongozi mmoja wa dola ya Uyunani aliyekuwa katili kweli kweli, lakini hodari na shujaa. Huyu alijulikana kwa jina la Alexander Mkuu. Alexander Mkuu alikuwa tu ni kijana alipoyaongoza majeshi ya Uyunani kuangusha majeshi ya Uamedi na Uajemi akiwa na miaka 22 akashinda. Sasa kutokana na ushindi wake alitokea kuwa ni mtu katili. Alexander aliweka utaratibu kwamba askari yeyote katika himaya yake akikutwa amelala kwenye lindo, adhabu yake ilikuwa ni kifo, ila utachagua tu aina ya kafie. Na namna alizoziweka, moja ni ya kufa haraka haraka, upigwe risasi; ya pili chomwe moto mpaka kufa. Sasa ni wewe mwenyewe, ila zote lazima ufanye nini? Ufe. Maaskari wake walikuwa walisha fahamu mpaka muondoko. Siku moja akawa anatembea, akamuona askari wake mmoja kwenye lindo. Si mnafahamu ule usingizi wa akamuona kwa mbali. Sasa yule askari na yeye akahisi kuna nyayo zisizokuwa za kawaida. Kufumbua macho hivi akamuona mwanaume anakuja. Huyu askari naye akajikaza kana kwamba alikuwa sinzii. Alexander alipomkaribia akamuuliza, unaitwa nani? Yule askari kumbe na yeye jina alikuwa anaitwa Alexander. Akasema, naitwa Alexander. Alexander Mkuu. Akazani yule bwana amepaniki. Akamwambia, ninakuuliza wewe, jina lako unaitwa nani? Anasema, ninaitwa Alexander. Mimi ndiye Alexander, wewe unaitwa nani? Akasema, na mimi ninaitwa nani? Sasa Alexander akamwambia tu, kati ya haya mawili chagua moja, na hapo nimekuhurumia sana. Moja, uchague kubadili jina. Mbili, kama kubadili jina itashindikana, ubadili tabia. Maana hatuna Alexander wa jina kama la kwangu anayesinzia kwenye lindo. Wewe ungechagua kipi? Majina yaliitwa yakibeba maana ya muhusika katika maisha yake. Na leo utashangaa mtu akienda kwenye ubatizo anazani wokovu uko kwenye jina. Mchungaji atamuuliza unaitwa nani? Huyu mtu alikuwa anaitwa Masanja, ila atasema Masanja sio la kiroho. Atasema mimi naitwa Yakobo. Kwani Masanja lina shida gani? Na kimsingi tu maana ya Yakobo ni tapeli anayechukua vya wenzake kwa kudanganya, the supplanter.